Siri iliyofichuka. Mwandishi wako ni Jenny Davis. Mariam ni mwanamke aliyetelekezwa na baba wa mtoto kiasi cha kupitia changamoto kubwa. Mwanamke huyu ana mapenzi makubwa kwa mwanawe Ayan. Alimzaa katika kipindi kigumu cha maisha yake, lakini hakuwahi kumwona mtoto wake kama mzigo. Kwake Ayani alikuwa mithili ya nuru itoayo mwangaza wa maisha yake. Baada ya baba wa Ayani kutoweka bila maelezo, Mariam alilazimika kurudi kwa mama yake Bi Siwema, ambaye baada ya kumlilia sana alimkaribisha kwa shingo upande. Bi Siwema ni aina ya wale wanawake wa Uswahilini. Alikuwa mkali na asiye na huruma kwa mambo aliyoyaona kuwa na udhaifu. Siku zote Mariam aliamini kuwa mama yake ndiye msaada mkubwa kwake. Alimlea Ayani kwa msaada wa Bi Siwema, huku akihangaika kwenye vijikazi vya muda ambavyo bado havikuwezesha kujikimu. Aliamini kuwa mama yake alikuwa sehemu muhimu ya maisha ya mwanawe, hata kama wakati mwingine alikuwa mkali kupita kiasi. Maisha yaliendelea vema wakiwa nyumbani kwa Bi Siwema, ambaye sasa aliamua kuweka msaidizi wa kazi ili kumpeleka na kumfata Ayani shule. Mariam alizoea kumwona Ayan akicheka na kuzungumza bila hofu. Alikuwa mtoto mwenye bidii, anayependa masomo na mwenye tabia ya kujali wengine. Lakini siku zilivyozidi kusonga, aliona mtoto wake akibadilika. Ayani alianza kuwa mkimya, hakutaka tena kucheza nje na watoto wengine kama zamani. Akirudi nyumbani kutoka shuleni, alikuwa na tabia ya kujifungia chumbani mwake. Mara nyingi alikataa kula, hata chakula alichokuwa akikipenda. Mariam alijaribu kumuuliza mara kadhaa, lakini kila wakati jibu lilikuwa lile lile: "Mama, mimi niko sawa." Lakini Mariam alitambua kuwa Ayani hayuko sawa. Macho yake yalikuwa na huzuni na mwili wake ulianza kudhoofika. Alianza kuwa na ndoto mbaya usiku akiamka na kulia. Mariam alijitahidi kumtuliza, lakini alihisi kama mwanawe alikuwa na hofu fulani aliyoificha. Muda mfupi baadaye alianza kuona michubuko midogo midogo mwilini mwa Ayani. Alipomuuliza, Ayani alijibu kwa sauti ya chini, "Nilianguka shule." Mariam hakuamini hilo, kwani michubuko ile ilionyesha wazi ni ya vipigo. Je, ni nani anayempiga vile mwanaye? Atakuwa dada wa kazi tu huyu, ngoja nimfukuze tu, aliwaza Mariam. Alianza kumgombeza dada wa kazi kuwa anampiga mwanaye. Dada wa kazi alikataa kufanya kitendo kile, lakini Mariam hakujali, aliamua kumfukuza. "Dada, siku ukigundua siri iliyojificha utajutia sana kunipa hizi tuhuma," aliongea dada wa kazi akitoka getini tayari kwenda kwao. Lakini Mariam kwa wakati huo hakuelewa nini kinaendelea na kwa nini dada yule amesema Mariam akigundua siri iliyojificha atajutia sana kwa kumpa tuhuma zile. Basi siku chache mbele, dada mpya wa kazi alifika na kuanza majukumu yake kama kawaida. Ayan alimpenda sana yule dada na wakawa marafiki wakubwa. Kitendo kile kilimfurahisha Mariam huku kikimkasirisha Bi Siwema. "We Ayan, kuanzia leo marufuku kumfatafata huyu dada wa kazi, unanielewa?" Siku moja Bi Siwema alimwambia Ayani. Siku zilisonga, ukaribu wa Ayani na dada wa kazi ulianza kupungua. Siku moja Mariam alimuona Ayani akisita kumkumbatia dada wa kazi, huku akimtizama Bi Siwema, mtoto huyo aliyekuwa na kawaida ya kumkimbilia dada wa kazi kila aliporudi nyumbani. Sasa alionekana kuwa na mashaka. Mariam alishtuka kwa nini mtoto wake alikuwa akimwepuka dada wa kazi. Kabla hajapata jibu sahihi, alishangaa kumuona Ayan akila chakula kwa tabu. Alimsogelea na kumkagua mdomo, alimkuta na vidonda vingi mdomoni. "Ulikula nini? Mbona vidonda vingi namna hii?"
Mariam aliuliza kwa mshtuko huku akimuita mama yake. Nilikula pilipili, aliongea Ayani huku akitetemeka. Itakuwa dada wa kazi kamlisha pilipili, si alikuwa anamfatafata? Aliongea Bisi Wema huku akimuita dada wa kazi. Mariam hakuridhika, alijua Ayani alikuwa na tabia ya kusema ukweli, lakini wakati huu alihisi kuwa mwanawe alikuwa akificha jambo. Pilipili tu ndio vidonda vingi namna hiyo, dada wa kazi kumfanyia kitu, aliwaza Mariam huku akimtazama dada wa kazi kwa hasira. Sitaki dada wa kazi humu, mtaniulia mwanangu. Ondoka, nenda kwenu, aliongea Mariam kwa hasira. Dada, ipo siku siri iliyojificha itafichuka. Utajutia kunihukumu, aliongea dada wa kazi. Ondoka, nampeleka mtoto hospitali, nikirudi nisikukute, aliongea Mariam akimbeba Ayani kuelekea hospitali. Na hii, msikilizaji, ni mara ya pili Mariam anaambiwa maneno haya kwamba dada, ipo siku siri iliyojificha itafichuka na utajutia kunihukumu. Huyu ni msichana wa pili anamwambia. Msikilizaji, twende pamoja. Naam, maisha yaliendelea, Ayani akiwa kapona kabisa vidonda vyote. Mariam alikuwa na amani sasa, alianza kwenda mihangaikoni. Siku hiyo Mariam aliamua kurudi nyumbani mapema kutokana na kichwa kumuuma. Alipofika nyumbani alishangazwa na sauti kubwa ya muziki. Alisogea akazima redio, ghafla akaanza kusikia sauti za kilio dhaifu kutoka chumbani kwa Ayani. Aliposogea kimya kimya kuelekea chumbani kwake, alisikia sauti nyingine ikisema, fanya kama nilivyokufundisha. Tumia ulimi, ukining'ata utanitambua. Tumia ulimi, ukining'ata utanitambua. Mariam alisimama nje ya mlango, moyo wake ukipiga kwa nguvu. Kisha alisikia mlio wa kofi ukifuatiwa na sauti ya Ayani akilia kwa uchungu. Alipiga hatua moja mbele kisha akasita. Akapitisha macho kwenye tundu la funguo mmoja, moyo wake ukapiga paa. Je, macho yake yalikuwa yamenidanganya? Kweli mama yake alikuwa akimfanyia ukatili Ayani. Aliweka mkono wake taratibu kwenye mlango na kuusukuma pole pole. Alipoufungua, wote walishtuka. Macho yake yalikutana na sura ya Ayani aliyekuwa ameketi sakafuni akitetemeka huku machozi yakimtoka. Bisi Wema alisimama haraka akiwa uchi wa mnyama. Mama, unafanya nini? Mariam aliuliza kwa sauti iliyojawa na mshangao na hasira. Mariam alihisi damu yake ikichemka. Alimwangalia Ayani aliyekuwa ameinamisha kichwa chake chini, macho yake yakiwa mekundu kwa machozi. Ayani, imekuwa mara ngapi? Aliuliza kwa sauti ya upole iliyojawa na uchungu. Ayani hakujibu mara moja. Alifuta machozi yake kisha akainua kichwa chake kwa taabu. Mama, kila siku. Mariam alihisi kama moyo wake umepasuka vipande vipande. Alijikumbusha siku zote ambazo alikuwa akimuona mwanawe akiwa na huzuni, lakini hakuwahi kufikiria kuwa mama yake ndiye aliyekuwa akimletea maumivu hayo. Aliweka mkono wake kwenye kifua chake akihisi mapigo ya moyo wake yakiongezeka kasi. Kwa nini? Kwa nini unatamaa mama? Kwa nini umekuwa ukimpiga Ayani na kumshurutisha akunyonye sehemu za siri? Huyu ni mtoto. Huoni hilo ni kosa? Huoni ni kosa mama? Nakuuliza. Mariam alimuuliza Bisi Wema kwa sauti iliyokuwa ikitetemeka. Bisi Wema alitikisa kichwa kwa dharau huku akisema, Unajua Mariam, unanikosea adabu. Mimi ni mama yako. Ndivyo nilivyokulea. Na umegeuka kuwa mwanamke jeuri sasa hivi. Na yeye lazima apitie mambo haya ili aelewe maisha. Kama mnaona nawatesa, muondoke sasa hivi humu ndani, nawapa masaa 24 tu. Mariam Alishindwa kuamini alichokuwa akisikia. Alimkumbuka mama yake akiwa mkali naye alipokuwa mdogo, lakini hakuwahi kufikiria kuwa alichokifanya kilikuwa sahihi. Aliamini kuwa mama yake alimpenda, lakini sasa alihisi tofauti. Alimtazama mwanawe kwa muda mrefu, kisha akapumua kwa kina, machozi yakiwa yanamtoka. Usiku huo Mariam alikaa kitandani huku Ayan akiwa amelala kifuani mwake, bado akiwa na hofu. Alihisi maumivu makali moyoni mwake. Je, afanye nini? Na je, abaki kwa mama yake kwa sababu ya msaada wake wa kifedha na makazi, au aondoke hata kama hakuwa na pakwenda ili tu kumlinda mwanawe? Swali ni je, kama ungekuwa wewe ndiyo Mariam, ungefanya nini baada ya kugundua mama yako anamfanya mtoto wako kuwa sehemu ya chezesha na ulimi kama kina Mwamposa Mwakipesile? Unajua Mwakipesile hatari sana, bi mkubwa ni hatari, kona apunguze utamu kupitia chali. Chali yetu anaota vidonda kila siku bana. Naam, nataka unijibu hapo chini kwenye comment kwa sababu wewe ndio mwongozaji wa chaneli hii, lakini mimi nikiwa kama msimamizi tu ambaye nakusaidia kuleta vitu na idea tofauti tofauti. Na wewe ukiwa kama msimamizi wa chaneli hii, tafadhali nakuomba comment hapo chini, share linki ili wenzako waweze kupata, lakini pia kujifunza na pia tuweze kupata maoni tofauti tofauti kwamba kama ingekuwa wewe basi ungefanya uamuzi gani. Lakini bila kusahau, usisahau kusubscribe, lakini pia kushare, kucomment na usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kabisa kupata notification pindi tunapoweka video zetu kwa mara ya kwanza. Bila kusahau, msimuliaji wako pendwa kabisa ni Kaniban Ahmad, Voice of Money, nikiwa naweka voko zangu katikati hapo. Asante na chao.